Wakenya wenye taaluma mbalimbali wamehimizwa kukumbatia nafasi za ajira ambazo zinapatikana katika mataifa ya ughaibuni, hasa katika taifa la Ujerumani barani Ulaya, ili kuimarisha kipato cha fedha za kigeni humu nchini. Ni taarifa anatukamilishia Leonard Wamalwa.
Haya ni kulingana na msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura anayesisitiza kuwa zaidi ya nafasi za ajira 250,000 zimetengewa Wakenya katika taifa la Ujerumani. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia mkataba na serikali ya taifa hilo. Japo Wakenya ni sharti wajifunze lugha ya Kijerumani na kufuata taratibu zingine za kisheria za uhamiaji kabla ya kukubaliwa kuanza kazi.
Na kutafutia Wakenya kazi kule ughaibuni, na tunajua kumekuwa na huu mchakato mtu mzima wa nchi ya kule Ujerumani na watu zaidi ya 250,000 hata na zaidi ambao wanaweza kwenda kusafiri kule. Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba watu wajifundishe Kijerumani, wakuwe na zile taaluma zao, kama ni wahandisi, watu ambao wana teknolojia, ili waweze kufaidi kutokana na hili jambo. Na watu wengine unaweza kuuliza kwa nini, lakini tunapata kipato kikubwa zaidi kutokana na hizi kazi za kule Ulaya.
Dr. Mwaura kwenye kikao na wanahabari Jumatano hii anasema kazi nyingi zinapatikana katika viwanda na sehemu za uzalishaji na Wakenya wenye ujuzi hitajika watanufaika zaidi katika sekta hizo.
Kazi zipo. Kile ambacho watu wanaweka dosari ni takwimu, kwa sababu kuna uwezekano wa hata watu zaidi hata milioni 4 waweze kwenda kule Ujerumani, lakini inalingana na taaluma ya mtu binafsi na kama yeye mwenyewe amehitimu kulingana na zile kanuni zilizowekwa kuweza kuishi kule Ujerumani. Kwa hiyo sio kusema kwamba tunakuja unachukua watu 250,000 tunaweka kwa ndege tunawapeleka kule. Kuna mikakati. Je, ni taaluma inayofaa? Je, ni nini ambacho, ni kipi ambacho unachokifanya ambacho kinasaidia wewe mwenyewe kuweza kufuzu? Kwa hivyo nafasi zipo tena kwa wingi. Wanahitaji watu wengi sana kufanya kazi viwandani kwa sababu najua uchumi wa kule Ujerumani ndo wa juu zaidi.
Wakati huo huo, msemaji huyo wa serikali amezidi kuhimiza Wakenya kujisajili kwenye bima mpya ya afya ili waanze kunufaika na huduma mbalimbali za matibabu punde tu itakapozinduliwa rasmi mapema mwezi ujao.
Huu mfumo wote mpya wa SHA, SHIF na kadhalika utasaidia hata ukiangalia mambo ya Linda Mama. And we have 2 million people so far. It's an ongoing target, so we are not stopping registration. The system is new. There's a new environment and there are new sheriffs in town.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.